Tumeweza kushuhudia tuzo mbalimbali zikitolewa hapo, moja kubwa ikiwa ni tuzo ya heshima ikienda kwa Leodegar Chilla Tenga. Ni heshima kubwa sana kwako kupata tuzo hii. Ni kipi na ni neno gani ambalo la kuongea ulipoanza, ulipofikia kwa ajili ya kukuza na kuendelea kutangaza soka ukiwa na historia kubwa sana katika soka la hapa nchini?
Asante sana. Labda niseme hivi kwamba yale niliyofanya yote yameshapita. Naloweza kusema ni kwamba ni matarajio yangu kwamba mchezo wetu wa mpira utaendelea nchini. Ni mchezo unaopendwa sana sana na Watanzania. Kwa hiyo ningefurahi sana kama ungeendelezwa kama unavyoendelea hivi sasa. Nilipofika mwanzo nilisema nawapongeza sana viongozi wetu sasa hivi wa TFF, na pia nikasema naipongeza sana serikali, maana sasa hivi kuna mahusiano mazuri sana kati ya serikali na TFF, na hilo ni muhimu sana. Mpira unahitaji muda, unahitaji kulelewa, unahitaji kutunzwa. Kwa hiyo ni muhimu sana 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 mazingira yakaendelea ili tufanye vizuri. Ombi langu tuendelee kuwekeza kwenye mchezo wetu wa mpira kama tunavyofanya hivi sasa, lakini pia tuendelee kujenga vipaji, maana muda wetu umeshapita, napewa tuzo ya zamani. Sasa hivi tunataka sasa vijana nao wachukue hilo tuzo. Kwa hiyo mimi kama mtu mzima ningefurahia zaidi kuona vijana wanafanya vizuri kuliko sie. Baba huwa anafurahi wanawe wakifanya vizuri kuliko yeye mwenyewe akifanya vizuri. Kwa hiyo hayo ndio maono yangu, ndio matakwa yangu, na ningefurahi sana kama tungeweza kuendelea kufanya vizuri sana. AFCON inakuja, tujitayarishe, tufanye vizuri. Timu zetu ligi inaanza, kila timu jitayarishe ifanye vizuri. Tukifanya vizuri kwenye timu zetu za ligi, tutapata timu nzuri ya taifa. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana leo na asante sana kwa tuzo.
Hongera na shukrani.
Asante.
TV3, TV3.